Luhaga Mpina.
Lakini
Sasa unataka kunichokoza kwa sababu Luhaga Mpina, chama cha ACT Wazalendo kimemfikiria kuhusu ukanda fulani
mm.
kutoka Iguguno.
Mm.
Iguguno ni Singida kwa wale ambao hawafahamu vizuri.
Mm.
Iguguno ni Singida.
Okay.
Kutoka Iguguno Singida, ukiacha Singida mji ukaanza kwenda kule, nashika mikono hivi, ukienda kulia unaingia barabara, unakwenda unaingia vijiji hivi Sanga Malgesha mpaka Mwanuzi, Mwandoya mpaka Maswa Game Reserve kulia, mpaka unapanda unakwenda mpaka Karatu, mkono wa kulia.
Kanda ya Ziwa. Okay.
Mkono wa kushoto unaanza kwenda ukanda huo, unakwenda vijiji vyote mpaka Tabora. Tabora unakata hivyo, nasema hivi Tabora, Shinyanga, Simiyu, Geta, nyinyi mnaita Geita, mimi naita Geta.
Mm.
Geita.
Mm.
Geta. Geta ni pamoja na Katoro, Geta yenyewe, Mwanuzi, hizo Mwanuzi, Meatu, zote hizo. Hizo Luhaga Joelson Mpina
Ana ushawishi.
angetesa.
Iwapo
Tesa.
Angetesa.
Pesa.
Je, atakuwa ndio mgombea wa urais wa ACT Wazalendo?
mm.
Mm.
Nisikilizeni vizuri. Atakuwa au unafikiri ameshakuwa?
Okay. Tumeona amechukua fomu.
Hivi
Labda tusubiri pingamizi ambalo limewekwa na
Labda anaweza akachukua. Mm.
eh
mwana ACT Magdalena,
Mona Lisa.
Mm.
Mona Lisa.
Ehe, unamzia Mona Lisa Ndala.
Mama Mona.
Mhm.
Sasa mama Mona.
Lingala.
Ehe.
Lingala, ehe.
Mama Mona ndio amekuja na mimi nasikitika. Afrika inakosea sehemu hii moja.
Moja.
Ukiwa na shamba lako, wewe unaamini kwamba unaweza kulima, unaweza kushauri, unaweza kuweka madawa, unaweza kutibu, unaweza
nitaku mm.
Kila kitu.
mpaka kupima soil, unaweza kufanya wewe.
Yaani kwamba kila kitu unafanya wewe. Mm.
Hii ndio kosa kubwa Afrika.
Mm.
Kwa sababu kama ACT Wazalendo wangejiuliza tu kidogo, wangemtafuta mtaalamu tu kidogo, angewashauri mambo mawili tu.
Mm.
La kwanza kwamba Luhaga Joelson Mpina kadi yake haiwezi kusoma siku moja kabla ya uteuzi wake.
Mm. Mm.
Kanuni za uteuzi wa viongozi wanaotaka kugombea ndani ya ACT Wazalendo zinasema huwezi kugombea chochote mpaka angalau uwe wewe ni mwanachama, ulishawahi kuwa mwanachama wa ACT kwa angalau siku 7, wiki moja, kama unataka kugombea nafasi nyinginezo hizi, udiwani, ubunge.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unatarajiwa kwa nafasi kubwa kama urais uwe uliwahi kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo kabla ya kuteuliwa angalau siku 30, mwezi mmoja.
Mm.
Mm.
Sasa Luhaga Joelson Mpina, kwa mujibu wa Mona Lisa, mama
Mona.
Mona.
Mona,
Mm.
aliingia ACT Wazalendo masaa 24 hayajapita, akakabidhiwa nafasi ya kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo kama mgombea wa urais wa chama hicho.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ameweka pingamizi, na ili pingamizi amelipeleka kwa msajili, kwa kuwa muda wa kupeleka mapingamizi kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haujafika.
Mm.
Okay.
Mm.
Msajili analitazama ili pingamizi. Nafikiri jioni hii anatarajia kutoa neno. Sitaki kusema neno litakuwaje, lakini neno msajili Judge Mutungi
Mm.
Mm.
atatoa neno kuhusu maneno ya Mona Lisa.
Mm.
Yatakuwaje mimi sijui. Lakini hata maneno ya Mutungi yakiwa yako bien bien, kama tunavyosema kule
Mm.
Bien makasi.
Kalemie, bien makasi, bado mtu Mona Lisa au mtu mwingine yeyote anaweza akaenda Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kuwa Luhaga Joelson Mpina amerudisha fomu, anaweza kwenda kusema mimi nina pingamizi, na pingamizi hilo kama ataliweka kama Mona alivyoliweka linaweza, mimi kwa utaalamu wangu wa sheria, utaalamu wangu wa siasa na utaalamu wangu wa masuala ya uchaguzi, hoja ya Mona Lisa kama ni kweli kwamba Joelson Luhaga Mpina kadi yake inasoma siku moja kabla ya kuteuliwa, basi imevunja taratibu na kanuni za ACT za kupata wagombea.
Mm. Mm. Yep. Mm. Za chama.
Na kama itatokea hivyo, basi ninadhani kwamba Luhaga Joelson Mpina anaweza asiwe mgombea wa kupeperusha bendera ya ACT urais kwa ACT Wazalendo 2025,
Okay.
Mm.
Okay.
ambayo hiyo itazidi kuporomosha zaidi
Kwa
Ule
ile nilivyoambia
hadhi yake.
mvuto
mvuto,
Mm.
Mm. Mm.
nilisema mvuto wa uchaguzi wa mwaka huu.
Na kama sasa watamrudisha Dorothy, si ndio itaongeza ule mvuto ule uzungumza.
Lakini
Mm.
Kutakuwa hakuna muda wa kumrudisha Dorothy. Kutakuwa hakuna muda wa kumrudisha Dorothy kwa sababu tunazungumzia timelines and deadlines hapa.
Okay.
Deadline ni kwamba we are talking about deadlines here.
wakati. Mm.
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 Kwa hiyo mpaka maamuzi yanafanyika ya kusema Joel mgombea huyu hajakidhi vigezo, itakuwa muda wa tume kupokea, kwa sababu tume si inatoa fomu sasa hivi,
Mm.
Mm.
umeona, na kampeni rasmi zinaanza baada ya kuwa tume imeshapitisha wagombea.
Mm. Mm.
Tanganyika Packers hapo jirani inaanza lini?
Mm.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kijani kinaingia lini hapo? Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Mm.
Baada ya kesho kutwa tume itakuwa haiwezi kuteua mgombea yeyote wa ngazi ya urais.
Kwa hiyo tuseme hapo ile methali ya mtaka kwa pupa.
Okay. Ehe, malizia labda.
Sasa hiyo inamhusu mtu mwingine.
Hii inaweza kama
Mhm.
Hiyo inamhusu mtu mwingine. Mtu mwingine ambaye nimemuona ni mtu ambaye angeweza kutingisha sana
Mhm.
mm.
uchaguzi huu, anaitwa Devota Minja.
Mm. Minja.
Okay.
Mm.
Devota Minja ni mwanamke shupavu, namfahamu, ni mwanahabari,
Mm. Ndiyo.
Yes.
anajua microphone, amesomea,
The ground.
Mm.
Mm.
amekuwa ni mtangazaji na alikuwa stationed Morogoro kwa miaka mingi, na Morogoro wanamjua, wanamfahamu.
Mm.
Na kwa utafiti wangu, kabla sijafika hapa, nilikuwa na siku 32 niko vijijini, vijiji vya Tanzania.
Okay.
Morogoro nimetumia siku 7. Nimejifunza kwamba Devota Minja ukubalifu wake Morogoro hauna vikwazo, lakini kwa nafasi ya ubunge.
Mm.
Kwa hivyo Devota Minja ilikuwa awe mbunge kwa tiketi ya Morogoro kama angekuwa sio mgombea mwenza wa chama chake cha Chauma.
Okay.
Sasa wameamua awe mgombea mwenza wa Chauma, atapata uraisi, wataukamata uraisi au hawataukamata, hiyo mimi sio judge.
Mm.
Mimi kwani mimi ni masia? Mimi sio masia. Mimi ni mchambuzi tu. Mchambuzi ni mtu mdogo.
Mm.
Masia ni mtu mwingine. Masia, mchambuzi unaweza kutabiri kitaalamu, kisayansi. Mtabiri tofauti na masia.
Kimwenendo.
Mchambuzi unaangalia matukio. Unasema kwa hili lililowahi kutokea na hili lililowahi kutokea, basi hili linaweza likatokea.
Mm.
Masia anaweza kutabiri bila kuangalia mwenendo. Anaweza kusema mvua haitanyesha mwaka huu.
Mm.
Sasa mimi ni nani mpaka niseme mvua haitanyesha?
Hapana.
Lakini nilikuwa nafikiri kwamba Devota Minja wa Chauma ilikuwa awe ni mbunge mmojawapo wa bunge la Jamhuri ya Muungano, kama chama chake kingeamua asimame kama mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Morogoro, ambako miaka yote alikuwa anatafuta kura za wana Morogoro na wanamkubali sana kwa utafiti wa kisiasa niliofanya.
Okay, labda mimi nikurudishe kidogo sababu tunaelekea kwenye uchaguzi right now, na kwa muktadha wa Tanzania wananchi labda wanatarajia kupata kitu gani kutoka kwa wagombea makini wa kwenye hizi kampeni?
Mm.
Sasa wananchi wanataka vibe.
Mm.
Wananchi wanataka mashindano. Wananchi wanataka haki.
Mm.
Wananchi wanataka mgombea aina ya, unajua wananchi wa Moshi aina ya mgombea wanayemtaka. Kwa mfano Marangu Mtoni pale, sio aina hiyo hiyo ya wananchi wa Kilolo nyuma ya milima ya Kitonga wanayemtaka.
Iringa.
Yaani wananchi mtu wanayemtaka wanavyo vigezo vyao. Kwa mfano, kama ni mtu ambaye aliwahi kuonekana ni mtetezi wa chama cha ushirika wa wakulima wa kahawa, uliwahi kuonekana.
Mm.
Wananchi hawasubiri ahadi za mdomo, za ulimi.
Mm.
Wananchi wanataka mtu ambaye, na nimeona imejitokeza trend imeonyesha kwamba wale ambao waliwahi kufanya kitu tayari
Ehe.
Mm.
ndio wananchi kwenye angalau kwenye kura za maoni ni kijaji, kwa mfano CCM, wananchi wameonyesha wanampa yule ambaye amekuwa nao.
Ona. Mm. Mm. Mm.
The Bantu, The Bantu.